Ni Jumatano ya tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2018. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu mawili ya leo, Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen. Utapata uchambuzi wa dondoo fupi ambazo nini ambacho tutakutana nacho kwenye magazeti yetu ukienda kununua asubuhi hii ya leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei, lakini kuunganishe na Deogratias Kamage ambaye ni mmoja kati ya waandishi wa magazeti haya atakayetupa nafasi ya kufahamu kile ambacho kimo ndani ya magazeti haya. Karibu.
Asante sana. Tukianza na gazeti la Mwananchi siku ya leo limekuletea habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amekosoa uamuzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu wa kuanza kukata asilimia 15 kwa wale wanufaika wake, akisema kwamba hiyo ilikuwa ni kinyume na makubaliano ya mkataba ambao wanufaika hao waliusaini hapo awali. Habari ya pili ni kuhusiana na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amesema kwa sasa serikali ipo katika hatua ya kufanya marejeo ya mpango mkuu au master plan wa mwaka 1979. Huu ni wa jiji la Dar es Salaam. Kauli hii ameitoa baada ya aliyekuwa waziri wa wizara hiyo Mama Anna Tibaijuka kupendekeza kwamba ni vyema ule mpango mkuu ukafanywa marejeleo. Habari ya tatu ni kuhusiana na spika wa bunge Job Ndugai amezungumzia hatua ya mbunge wa Hai ambaye pia ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe kuto kutumia gari la kiongozi wa kambi hiyo, akisema kwamba mkataba wa dereva aliyekuwa analiendesha hilo gari uliisha. Sasa wapo katika mchakato mpya. Katika upande wa gazeti la Thecitizen kuna habari kemkem pia. Habari kubwa ni kuhusiana na kuna taarifa mpya kwamba Watanzania wanaoishi ughaibuni wanatuma nyumbani kiasi cha pesa zinazofikia shilingi trilioni 1.03 kwa mwaka. Hii ni taarifa ambayo bunge imeambiwa siku ya jana. Habari nyingine ni kuhusiana na serikali inachunguza jengo la ghorofa 10 lililopo maeneo ya Upanga hapa jijini Dar es Salaam ambalo lilipata ufa na kutishia usalama wa wapangaji pamoja na majirani wengine. Sasa serikali inachunguza jengo kwa muda wa siku 7. Lakini pia taarifa nyingine ni kamati ya bunge inayohusika na mambo ya mazingira imeonyesha kutokuridhishwa na mapendekezo ya bajeti ya ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, hasa katika upande wa mazingira, ikisema kwamba bajeti ambayo imetengwa ni ndogo kulingana na mahitaji yenyewe, lakini pia bajeti hiyo pia imeonyesha kupungua ukilinganishwa na bajeti ambayo inatekelezwa kwa mwaka wa 2017 2018. Sasa kwa undani wa habari hizi jipatie nakala yako ya gazeti la Thecitizen siku ya leo mapema. Katika upande wa michezo, katika magazeti yote ya Mwananchi na Thecitizen tumekuletea uchambuzi yakinifu kuhusiana na mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya timu ya Yanga na Dicha ya Ethiopia. Mechi hiyo inachezwa leo. Sasa kuna uchambuzi yakinifu ambao umefanywa na kuelekea mchezo huo. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na kocha wa timu ya soka ya Simba amezungumzia ushindani uliopo wa namba kati ya beki wake Shabalala pamoja na Asante Kwasi. Sasa mengine mengi ambayo yapo katika magazeti haya yote mawili kwa habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo, jipatie nakala ya magazeti haya mawili siku ya leo mapema.
Asante leo kwa uchambuzi mujarabu kabisa ambao umempa nafasi mtazamaji wetu na msomaji wa magazeti haya kupata nakala yake asubuhi hii akapata kwa undani zaidi habari hizi. Ni kutaarifu pia mtazamaji wa MCL Digital kwamba magazeti haya unaweza kusoma habari zote kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye website za magazeti haya unaweza pia kupakua na kusoma habari zote muhimu. Mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pia ni sehemu sahihi ya kusoma na kufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti. Mimi naitwa Exaudi Mtei, asubuhi njema.